Ukiondoa diploma, degree au PhD ulionayo, kichwa chako kinabaki na nini? Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Dr. John Joseph Magufuli, mfalme wa tano wa taifa la Tanzania, ukiondoa elimu alionayo anabaki na akili nyingi za kuushangaza ulimwengu, kiasi kwamba mpaka walioleta mifumo ya elimu na wao pia wanashangaa hiki kichwa ni cha namna gani? Kuna ambao wanaenda mbali zaidi kwa kusema pengine huyu si binadamu wa kawaida kwa uwezo wa akili alizonazo, wanadhania kwamba pengine ana chembechembe kidogo za aliens. Lakini kabla hatujaenda mbali sana, ngoja tumnukuu mtaalamu mmoja hapa. Albert Einstein aliwahi kuulizwa akili ni nini? What is intellect? Akasema akili ni kile kilichobakia baada ya kuondoa yote uliyofundishwa darasani. Kwa mujibu wa Einstein, kuna watu wakiondoa yale waliofundishwa darasani, vichwa vyao vinabaki vitupu. Kitu pekee walichojaza kichwani ni walichofundishwa darasani. Hawa ndio hujisifia vyeti au idadi ya degree walizonazo. Hawana akili japo wana elimu. Einstein alisema hakuna uhusiano kati ya elimu na akili. Kuna watu wana elimu lakini hawana akili, na wengine wana akili lakini hawana elimu. Ni bora uwe na akili ukose elimu kuliko uwe na elimu ukose akili. Icons wa sayansi kama Isaac Newton, Galileo Galilei na Archimedes of Syracuse hawakuwa na elimu yoyote ya cheti, diploma wala degree, lakini walikuwa na akili. Ugunduzi wao mpaka leo unaiongoza dunia. Akili siku zote ni superior kuliko elimu, kwa sababu akili ndio ilibuni elimu. Yaani watu wenye akili walikaa wakaweka utaratibu wa mtu kukaa darasani na kujifunza kwa kipindi fulani, kisha apimwe kwa mtihani na atunukiwe cheti. Ubunifu huo ulifanywa na wenye akili. Kama huamini, jiulize, mtu wa kwanza kutunukiwa degree duniani alifundishwa na nani? So, mtu mwenye akili lakini akakosa elimu ni msaada kwa jamii kuliko mtu mwenye elimu lakini akakosa akili. Mark Zuckerberg hakumaliza shule, lakini kwa kutumia akili amebuni mifumo rahisi ya mawasiliano kupitia mtandao. Yeye ndiye mmiliki wa Facebook, WhatsApp na Instagram. Wale maprofesa waliomuona kilaza darasani leo wanatumia ubunifu wake kuendesha maisha yao. Kama sio FB, basi wanatumia Instagram au WhatsApp. Maprofesa wenye elimu kubwa wamezidiwa ujanja na kilaza mwenye akili. Kumbuka Einstein alisema akili ni kile kinachobakia baada ya kuondoa yote uliofundishwa darasani. Jiulize, ukiondoa yale uliyofundishwa darasani unabaki na nini? Yaani ukiondoa hiyo diploma, degree au PhD unayojivunia, kichwa chako kinabaki na nini? Kama kuna kitu kinabakia, basi hicho kinachobakia kinaitwa akili. Mtu mwenye akili ni rahisi kuutengeneza ulimwengu wake mwenyewe kuliko mtu mwenye elimu. Mtu mwenye elimu ametengenezewa ulimwengu na yule aliyempa ile elimu kuwafikirie namna gani na atembee namna gani. Ndiyo maana wazungu wakimwona mtu mweusi mwenye akili nyingi kama Magufuli, basi wanaanza visa vyao. Kwa nini? Kwa sababu licha ya elimu tu, Magufuli ni msomi mwenye akili nyingi, ukiondoa tu kile alichokisomea. Kwa sababu elimu ilikuwa inamtaka aamini kile watu weupe walisema, lakini akili yake ikakataa kuamini kile elimu inakitaka aamini yeye. Hivyo akaamua kuutengeneza ulimwengu wake mwenyewe kwa kuchukua sampo za mapapai, mbuzi, oil na kuvipima na vikakutwa na korona. Hebu tujikumbushe kidogo hapa.
Umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu, halafu ikaja ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation. Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation. Ukipeleka fenesi likawa positive, Makamasi kamasi yake yale ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth Fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation. Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki, lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Aidha wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu, aidha hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Aidha zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swab, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle vinatoka nje. Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa. Na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya. Na kama mbuzi nao wana corona, na kama hawajajua hii corona ina affect binadamu au ina affect mbuzi au ina affect hata miti, basi wanasayansi hatujafanya cha kutosha katika hili. Kwa hiyo kuna watu kutokana na extrapolation ya hizi information nilizonazo, lazima kuna watu wameambiwa positive wakati si wagonjwa wa corona, na inawezekana wengine wakafa kwa hofu. Kwa hiyo narudia kuwaeleza Watanzania, bado tuko kwenye elementary stage, tusipaniki, tuendelee kuchapa kazi, uzalishaji uendelee maradufu zaidi, tusitishane. Na wanasiasa waache kuitumia hii kama ajenda, haitawasaidia. Mtu anazungumza funga Dar es Salaam, funga Tanga, funga. Sifungi, nilishasema. Na mimi nawaomba Watanzania tuendelee kumuomba Mungu, na Mungu atatusaidia kutupitisha katika changamoto hizi. Wala hali sio mbaya kama inavyotishwa. Sisi tuko vizuri na biashara zinaendelea, na ndio maana tunaweza hata kulipa mishahara. Ufunge kila kitu, utawalipa mishahara? Hata wanaozungumza hao funge, huku wanaendesha magari mengine yameandikwa STK, mafuta yanawekwa mle na serikali, lakini anasema fungeni. Amesahau alichokalia ndicho kinachomlisha. Mwingine unamkuta anazungumzia Dar es Salaam wala hayuko bungeni. Leo tumeahirisha kwenda bungeni. Acha, na nimeshatoa instruction, hakuna kuwalipa posho. Utalipwaje posho wakati huifanzi? Usipoenda watakulipa hao mabeberu wanaokutumia kuzungumza hayo unayotaka kuzungumza. Lakini Watanzania tusikubali kutumika. Corona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japani, iko China, iko kila mahali. Sasa wasitumie hii kama base. Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania tusimame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane ili tatizo hili tuondoke. Na wale wanaoendelea kufanya mbinu za kijingajinga kama hizi ambazo nimezisema kwamba papai nalo lina corona, kware ana corona, mbuzi ana corona, ni lazima katika scientific approaches watu lazima wafanye kazi.
Lakini watu wenye elimu wakiwemo wazungu duniani na vibaraka wao wakampinga mfalme mwenye akili nyingi duniani kuliko wafalme wote wanaoishi sasa, walioamua kujifungia ndani eti wakiogopa uongo wa watu weupe wachache walioamua kuifungia dunia ndani. Kwa nini? Kwa sababu akili ni zaidi ya elimu. Ni bora kukosa elimu upate akili kuliko kukosa akili upate elimu. Usijidharau kwa uchache wa madarasa ulionayo. Unaweza kuwa na akili nyingi kuliko mwenye digrii 4. Kumbuka wakati mfalme mwenye akili nyingi Magufuli alipoanza mchakato wa kumwaibisha shetani anayeitwa Corona na kukataa kuwafungia watu ndani, wenye elimu walimcheka sana.
Waafrika hawana akili na huyu rais wao hana akili kabisa.
Eti wanamtegemea Mungu. Kweli hawa ni vichaa kabisa.
Tena nakumbuka vizuri hata Tundu Lisu naye aliongea maneno ya kashfa sana kwa Rais Magufuli. Alisema Magufuli amekataa kuweka lockdown. Eti anasema tunamwamini Mungu. Mungu hawezi kufanya ujinga kama huo. Kwanza Mungu yuko busy na mambo mengine, hawezi kusikiliza ujinga kama huo. Lakini baadaye ikaonekana kuwa yeye anatumia elimu tu ya darasani, wakati mfalme anatumia akili aliyopewa na Mungu, sio mzungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Hakika ukuu wa Mwafrika utazidi kusonga mbele. Mwisho.